Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, watazamaji wa Sharkhan Online TV. Ni mimi Chief Executive Officer from Sharkhan Online TV, kwa maana ya Sharkhan Sidat Bey. Bana, leo tupo katika viwanja hivi, tumejaribu kuwatembelea baadhi ya maulama ambao wanajitahidi kufanya kazi za dini na kuona jitihada zao ambazo wanazozifanya katika viwanja hivi. Na leo tuko na baba yetu mlezi, vile vile ni mlezi wa Sharkhan Online TV. Baba yetu kipenzi Bwana Sheikh Aziz tunamuita. Yeye atajieleza kwa namna ambavyo anajieleza, lakini sisi makusudio kutokana na jambo ambalo analifanya katika viwanja hivi, nini asili yake na ipi target yake kutokana na kazi ya Allah ambayo anaweza kuifanya hapa. Tulipo hapa ni katika kituo cha malezi ya dini ya Kiislamu ambacho kinaanzishwa ama kinafanyika ujenzi wake hivi sasa, ambapo bado ujenzi wake hujakamilika, lakini tuna uhitaji mzito kabisa wa wadau ambao wanaweza kusimamia kutusaidia kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba imara kazi inakwenda kukamilika kama vile ambavyo maulama wameweza kusudia. Atatueleza vipi target yake ya madrasa hii na nini lengo lake hasa. Tunajua lengo ni kulea malezi ya dini ya Kiislamu kwa vijana, lakini target yake, maana yake target ni za madrasa, zingine zipo kama markaz. Yeye target yake ama lengo ya mahdi hii ni kitu gani? E bwana, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watizamaji wa Sharkhan Online TV kwa sasa wanakutizama na wadau mbalimbali wapenzi wa Allah wanakutizama. Tupo katika kituo hichi ambacho tumekitembelea, na wewe kama mudiru wa madrasa hii, tunataka kujua kwanza jina la madrasa ni lipi, baada ya hapo utueleze yale maswali tutakayokuuliza.
Bismillah, jina la madrasa ni RAUDHWATU ISLAMIC Center ambalo lipo katika ile eneo la Utabiri, na malengo hasa ni kulea vijana katika uslubi wa dini ya Kiislamu kwa ujumla. Maana tutaanza na vijana wadogo kabisa kuanzia miaka 3 4, lakini malengo hasa baadaye tunakusudia kwamba tuwalee wale mpaka kufikia lengo ya idadi inshallah.
Mashallah. Lengo kwanza ni vijana wale ambao hawajaanza kabisa, lakini makusudio tufike angalau ngazi za idadi.
Hawajaanza kabisa, Za idadi, naam.
Mashallah.
Maeneo haya yote haya hayana hiyo huduma, vijana wapo tu wanahangaika kutoka huku kwenda kufuata huduma ya madrasa kule mjini. Kwa hiyo tukaona katika harakati zetu na sisi tuna wajibu wa kuwasaidia hawa vijana ili kuwalea katika malezi ambayo yanaendana na Uislamu.
Inshallah, nimeona kuna ujenzi ambao unafanyika bado hujakamilika. Na sasa hivi wapo Waislamu ambao wanakutizama na wadau. Nini neno lako ambalo unataraji hasa kwa wadau ambao wanatizama na wana imani kwamba wakitoa kwa ajili ya Allah watapata, watakutana naye kesho akhera atakapofika? Nini neno lako kwa ujumla?
Wallahi, neno letu ni kuomba jamii ya Kiislamu wale ambao wanaweza kutusapoti kwa namna moja au nyingine kuweza kuendeleza hili jambo. Hili jambo mashallah tumeanza mwaka juzi mwezi wa 9. Na kutokana na hali zetu ndo tumeona mpaka hii hali ambayo tunayo sasa hivi kwamba majengo hayajakamilika. Tumeanza tuna haya madarasa mawili lakini na yenyewe bado hayajafika kokote. Lakini ujenzi ni mkubwa, eneo tunalo jingi, lakini pia matarajio ni mengi sana kwa sababu tunataka kueneza majengo, hizo fikra zote hizo ambazo zinakuja, tunataka msikiti hapa, hayo madarasa bado madarasa 4, tunataka mabweni. Kwa hiyo tunataka watu watusapoti kwa namna moja au nyingine au ili kuendeleza Uislamu upate kwenda mbele inshallah.
Naam, watazamaji wa Sharkhan Online TV, mimi nafikiri kwamba tumeweza kuelewa kwa namna moja au nyingine nini makusudio. Makusudio ni kukuza na kufanya kazi ya Allah. Watu wamejitolea kufanya haya na hatua tuliofikia, lakini wadau wapenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna moja au nyingine mna nafasi kubwa ya kuchangia ibada hii. Mtakuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika ibada hii. Tunakusudia kutengeneza mazingira hayo, kama mnavyoona uwanja ni mkubwa. Tuna majengo ambayo haya tumeyajenga bado hayajakamilika, yanatakiwa yaishe haya, lakini makusudio hasa nia yetu ni kufika angalau ngazi za idadi. Utakuwa nasi tena katika vipindi vijavyo inshallah. Leo tumetoka katika Madrasa Raudha Education Center ambayo iko hapa katika mji huu wa Kilwa Masoko. Wabillahi tawfiq, hadha salam wala afa minkum.